Kauli hiyo imetolewa na afisa mradi wa kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kutoka Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Destelia Nanyanga, mara baada ya kikao kazi cha kujadili namna ya kuzuia ukatili wa kijinsia kilichofanyika mkoani Singida.
Miongoni mwa sababu za maambukizi ya virusi vya ukimwi ni pamoja na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kama wizara tukaona tukae na wadau mbalimbali wanaotekeleza afua za ukatili wa kijinsia ili tuweze kujadiliana kwa pamoja namna ya kuweza kupunguza, lakini namna ya kutoa huduma kwa wale ambao tayari wameshapatwa na ukatili wa kijinsia. Lengo letu ni kutokomeza.
Katika hatua nyingine, Destelia Nanyanga ameongeza kuwa zaidi ya asilimia 48 ya wanawake na watoto wamefanyiwa vitendo vya ukatili hapa nchini.
Sote kwa pamoja tumekaa na kujadiliana na kuona changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wahanga wanaopatwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Vitendo hivi vimekuwa vikiendelea siku hadi siku katika jamii zetu. Kwa hiyo tukaona kama wizara tuweze kukaa kwa pamoja na wadau kutoka katika halmashauri 18 zilizoko katika mkoa wa Geita, mkoa wa Singida, Morogoro, Dodoma pamoja na Tanga.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa kikao hicho wanaelewa jinsi watakavyoshiriki kuondoa vitendo vya ukatili katika maeneo yao.
Tuna wajibu mkubwa sana wa kuendelea kutoa elimu hasa kwa jamii yetu kuhusiana na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu tuna mambo ambayo yapo katika jamii tunayoishi.
Kuendelea kutoa elimu kwa kupitia mikutano ambayo tunakuwa tunashiriki katika maeneo yetu. Tuendelea kutoa elimu kwa nguvu zote kuhakikisha watu wanaelewa ukatili, wanapozungumzia ukatili wa kijinsia wanamaanisha nini.
Mimi najua mafunzo haya yatanisaidia sana, hasa kwenda kusaidia zoezi hili la ukatili wa kijinsia linalofanywa kwa watoto na wanawake. Litanisaidia na kunipa ujasiri kuhakikisha mambo haya ya ukatili yanapungua.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya kwa kipindi cha mwaka 2015-2016, zaidi ya asilimia 48 ya wanawake na watoto wamefanyiwa vitendo vya ukatili. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, mimi ni Pasco Musa, Radio Free Africa.